And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, are you ready for comedy? Are you ready for comedy? Show your love for my man all the way from Bukoba. And this guy is really smart upstairs. Your love for my man, OPTALEMA!
Mimi ni star ila watu wananichukulia poa. Mimi ni star mkubwa ila watu wananichukulia poa, naona tu wanawashobokia wasanii wenye mabodyguard. Ndo wanataka kupiga nao picha. Mimi mwenyewe naweza kuwa na mabodyguard. Sio kuwa siwezi, lakini nawaacha tu. Hata Koi mwenyewe namuona kwenye matangazo ya Chekatu anajiweka tu yeye peke yake. Wakati mimi star mkubwa niko hapa ananiangalia angalia tu, ananichukulia poa. Hata nyewe wenyewe hapa baada ya show huwa nawaangalia. Hamtaki kuja kupiga picha na mimi, posti. Nawaangalia nawaacha tu. Kwa sababu najua hata niwe star vipi, siwezi kuwa star kama Kuku. Siwezi kuja kumfikia Kuku kwa sababu Kuku ni star, ila watu wanamchukulia poa. Kuku anajulikana. Nani hapa asiyemjua Kuku? Kuku ni bonge moja la star, ila watu wanamchukulia chukulia poa tu Kuku kwa kuwa anatembea tembea tu mitaani. Kuku ni brand kubwa. Kuna mabrand sijui Apple, sijui Tecno, Oking. Hamna brand kama Kuku. Vijijini huko kuna watu hawajui Apple ila Kuku. Nani asiyemjua Kuku? Kuku ni brand kubwa, Kuku ni star, na ndio maana watu wengi wanatumia jina la Kuku ili wajulikane. Unajua wauza supu wangeweza tu kusema kuwa sisi tunauza supu, ila ili supu ijulikane wanakuambia tunauza supu ya kuku. Hata wala bata wenyewe wakitaka ujue kuwa wamekula bata haswa, watakwambia tumekula kuku kwa mlija. Je, nikwambie mauzo ya nani? Mauzo ya bastola yalipungua. Jamaa wakasema tunafanyaje ili kuirudisha bastola kwenye chat? Wakaamua kuita mguu wa kuku. Kuku huyo. Wanatembelea nyota ya kuku. Hata kwenye bolingo, waimba bolingo, muimba bolingo akitaka kujulikana, anakwambia mimi naitwa Kitokololo Kuku, manake kuku. Kuku huyo. Hata wavuta bangi kwa kuta kijiweni, wanapiga bangi, wanakwambia tuko hapa tunakula kuku. Njoo nikwambie, mchepuko alitaka kujulikana. Mchepuko alitaka kujulikana, na ndio maana vitu vyao vingi wanavihusisha na neno kuku. Kwanza wanajiita Masai chick. Masai kuku. Wamevaa vitu vingi, bangili, hereni nini, ila sasa hivi wanavaa vikuku. Vyakula wanavyokula sasa, chips kuku. Na ndio maana wana akili kama za kuku. Njoo wanasahau tu vitu. Njoo nikwambie, to me the greatest insult unaweza kumpa mtu, bonge moja la tusi, yani unaweza kupewa ni kuitwa, ni kuambiwa una akili kama za kuku. Ukiambiwa una akili kama za kuku, bonge moja la tusi, lia. Mimi na akili kama za kuku. Yaani nitakuua, mtishie kifo. Nitakuua. Kwa sababu kuku ni kiumbe kipumbavu zezeta. Kuku ana IQ ndogo kupita maelezo. Kuku. Yaani kuku ukimwambia kitu kahesabu 1 2 3, kuku kasahau. Akumbuki chochote. Na ndio maana ukimfukuza kula punje za mchele, baada ya sekunde 3 karudi. Ukimfukuza toka, anakuwa analalamika, ah, mwanangu vipi? Ah, mwanangu huyu jamaa ana roho mbaya kweli. Moja. Ah, yani jamaa anaona sijui mimi kula tu punje za mchele ni kama labda nitamaliza gunia lake la mchele. Mbili. Ah, yani jamaa sijui anataka mimi nishinde njaa. Tatu. Ah, cheki mchele huu. Cheki mchele, cheki mchele. Anarudi. Shh, toka. Ah, jamaa ana roho mbaya kweli. Moja. Ah, jamaa sijui anadhani mimi kula punje zake za mchele labda nitamaliza hata gunia zima la mchele. Mbili. Ah, jamaa sijui jamaa anataka nishinde njaa sijui. Cheki mchele. Anarudi. Kuku aishasahau. Mchepuko ana akili kama za kuku. Mchepuko ana akili kama za kuku kwa sababu haiwezekani unaumizwa na mme wa mtu. Alafu unaanza kulalamika. Yaani wanaume wengine sijui hata wakoje. Moja.
Yaani mimi na yaani wewe unampa kila kitu ila yeye analalamika, oh mke wangu, mke wangu, mimi nampenda mke wangu. Sawa, najua una mke hata lakini hata mimi mwenyewe nakupenda. Mbili. Yaani huyu mwanamke si wanaume wengine akianani, kumbe wanaume wote ni mbwa. Tatu. Ah, cheki mkaka huyo. Jamani nyinyi. Ah, jamani mkaka mzuri. Jamani hata kama ni mume wa mtu lakini mimi hapana jamani. Hamna mwanamume wa peke yako. Anaenda anaumizwa. Anaanza kulalamika. Jamani wanaume wengine sijui wakoje. Moja. Yaani mimi sijui Wewe unarudia rudia tu. Njoo nikwambie, everybody betrays lakini sio kuku. Everybody, boyfriend, girlfriend, baba, mama, hadi watoto wanawabetray wazazi wao lakini sio kuku. Kwa sababu imeandikwa kabisa watoto watawaacha wazazi wao na wataenda kuungana kuwa mwili mmoja. Wewe unadhani baba hajui kama umkubali? Wewe unadhani baba hajui kama watoto wake wamkubali, wanampiga tu vibuti? Na ndio maana huwa wazazi, na ndio maana wazee huwa wajibu message zile za Happy Father's Day. Happy Father's Day daddy, ninakupenda, you are the greatest dad in the world. Mzee anaangalia. Wazee huwa wanajibu lao moja tu. Usinipange dogo, mimi najua unamkubali mama yako. Na ndio maana mimi baba yangu huwa ajibu, huwa nikimpigia akipokea tu, yani akiona simu yangu akipokea tu, hata kabla ya salamu anauliza, kuna tatizo huko? Hapana baba, nitaka kukusalimia. Ah, haya sawa bana. Anakata. Sinipange dogo, mimi najua wewe unamkubali mama yako. Hiyo nikwambia, everybody betrays everybody. Kwa sababu hata kabla ya kuwa mwili mmoja, kipindi cha ile boyfriend and girlfriend, ukienda kuomba kazi wakikuuliza, unawaambia kabisa mimi niko single. Alafu ulivyokuwa na akili kama za kuku, ukitoka tu hapo unampigia simu, hello baby, nimemaliza interview, nakwambia ilikuwa vizuri. Everybody betrays, lakini sio kuku. Kuku yuko loyal. Kuku yuko loyal. Wewe unadhani kuku hajui kama sisi ndo tunamla? Kuku anajua sisi ndo tunamla, ila kila asubuhi anaamka anatuamsha. Kuku kuku, amkeni mnile. Kuku anakukumbusha saa 12, saa 9. Yupo. Ila tukienda na ukweli, hivi tungekuwa tumli kuku, nani angemla? Nani angejitolea kula kiumbe kama kile? Nani? Wasanii? Alafu nimetaja wasanii, nimekumbuka kitu. Unajua wasanii wa Bongo ni maarufu ila wanachukuliwa poa kama kuku. Wasanii wa Bongo ni maarufu ila wanachukuliwa poa kama kuku. Msanii anachukuliwa poa hadi anachanganyikiwa. Anavurugwa, anakuwa na akili kama za kuku. Anatoka kula punje zake za mchele huko, anaenda mtaani anamsumbua mshikaji, mshikaji anakasirika, anampiga uso unavimba. Anaanza kulalamika kwa Millardayo huko. Mimi jamaa amekuja amenipiga.
Video. Video. Mimi jamaa ameonyesha tu ni dharau na kunipiga na kunidhalilisha mbele ya watu, sikubali.
Dharau, kunipiga na kudhalilisha mbele ya watu.
Ama man, I have to.
Yeye mwenyewe yuko proud kupigwa.
Sikia na bastola, si ndio hapo akanipiga sana, akanipiga sio na kitu gani kimenitoboa.
Alafu sio mtu mmoja.
Sikia nimechukua bastola, so I had to run away.
Jamaa anakuja anapiga.
Kakimbia. Lakini walikuwa ni wawili.
Wawili. Watu wawili, sio mtu mmoja.
Sikupigana na mtu mmoja, nilipigana na watu wawili.
Mimi nipigana na watu wawili.
Wamenichangia. So it was unfair.
Thank you so much. That was my show.
Cheka tu, cheka tu.